Kwa jina naitwa Lozana Makasi, mkulima wa MFA wa Mangalali. Nimehifadhi mahindi yangu katika sehemu tatu kwa majaribio tu nyumbani kwangu. Nilianzia yale mengine sikuweka dawa, mengine nikaweka dawa, mengine nikaweka kwenye mifuko ile ya kisasa. Katika kuweka hivyo hivyo, mwezi wa 10 nikaja nikafungua, nikawa naangalia pande zote tatu. Nimeanzia yale ambayo sikuweka dawa, nikaona yamebunguliwa yameisha kabisa. Nimekuja yale niliyoyaweka dawa, nimeona nayo tayari yameshaanza kubunguliwa na upya, ina maana nguvu ya dawa imeshaisha. Nimekuja yale ambayo nimeweka kwenye mifuko ya kisasa, nikaona mazima kabisa na wadudu wametoka wamechomoka katika punje, wapo nje kabisa. Kwa kweli nimehakiki kusema hii mifuko inafaa, inawezesha, nimeona ina manufaa sana. Vile vile kwanza haina ugumu sana, manake ile dawa tulipokuwa tunachanganya dawa na mahindi palikuwepo na kazi ngumu sana, mtu unapata tabu mpaka mafua, lakini pale unafunga tu, ni ufungaji wako tu, ukifunga vizuri ndo wadudu hawezi kuingia kabisa, hata angekuwemo atakufa.
Naitwa Kondrada Komba, nimetokea Matimila, mwanakikundi cha Kiwama. Mimi natumia mifuko ya PICS, inanisaidia sana. Tofauti na mfumo wa mwanzo wa huko nyuma ulikuwa unisaidii. Sasa nilikuwa naweka mahindi pamoja na maganda. Sasa ile maganda yalikuwa yananipa shida sana kwa panya ni wengi sana kwenye ghala. Kwa hiyo nilikuwa naona napata sana hasara. Lakini baada ya kuja mfumo huu wa mifuko ya PICS mimi imenisaidia sana. Toka mahindi yangu niweka mwezi wa 7, nimekuja kufungua mwezi wa 12, mahindi yako safi na nakula chakula kizuri ambacho hakina hata dawa. Mahindi yako safi, na kama kulikuwa na wadudu, basi wale wadudu nimekuta wameshakufa, sababu walikuwa wanakosa hewa. Kwa hiyo mimi nitaendelea na mfumo huu wa kuweka mahindi yangu kwenye mifuko ya PICS. Naona inanisaidia sana.
Napenda kuelezea juu ya mifuko hii ya PICS na mifuko hii ambayo tunahifadhi kienyeji. Hii mifuko ambayo ya PICS ina uafadhali kwa sababu haina gharama. Gharama ni manunuzi tu, lakini kwa bahati nzuri tulipewa ile mifuko kama majaribio. Tulivyoweka mahindi yetu, nadhani yana unafuu, sio yana unafuu, ni mazuri kwa sababu mna makaratasi, mna nani viwili, makaratasi mawili. Kuna mfuko wa nailoni ambao tulivyoelekezwa, unaweka nafaka, ukishaweka nafaka unafunga, alafu unatengeneza punje. Haya, mifuko hii ya kawaida tunaweka mahindi, tunaweka na dawa ya kuzuia wadudu kiatilifu, alafu tunashona tu. Manake tayari inapitisha mwanga, yenye maana kuharibiwa ni rahisi sana. Kwa hiyo tulichojifunza kikubwa zaidi kuwa hii mifuko ya PICS inafaa sana, inaweza ikakaa kwa muda mrefu bila mahindi kuharibika. Lakini hii mifuko ya kawaida ambayo tunashona kwa kutumia kamba, kwa sababu inapitisha mwanga na hewa. Kwa hiyo mahindi baada ya miezi mitatu natakiwa uchanganye tena dawa. Mahindi baada ya miezi mitatu uchanganye tena dawa. Nadhani kifupi faida tumezikuta ni nzuri.
Yale ambayo tumeona kule kwenye kikundi.
Ndio.
Nasema ni tofauti kwa jinsi hii. Haya ni masafi, yamepepetwa, hayajavunjika vunjika.
Mhm. Ndio. Ndio.
Sasa swali langu ni hili.
Mm.
Motisha yako ya kupepeta mahindi na kuyahifadhi hivi ni nini?
Mimi sababu kwanza ya kufanya hivyo, yaani niliyaanika vizuri, yalipokauka tulipukuchua kwa kutengeneza kichanja kile cha mifito, nikapiga piga nikapukuchua, alafu yakapata kukauka vizuri, basi yakapepetwa, kaingiza.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Ndio kawaida yangu, maana mahindi huwa mimi nayapepeta kuondoa uchafu ili yasiwe katika hali mbaya, nayo ule uchafu ukihifadhi nayo inakuwa si nzuri.
Mhm. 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 Mhm.
Ya.
Na kutoka wakati ulipepeta hadi ulipoweka ndani ya hii mifuko ulichukua muda wa wiki ama masiku kama mangapi?
Mm-hmm. Kwa wakati upi?
Yaani toka umeyapiga kwa ajili ya kuyaandaa, kuyapepeta, kuyakausha.
Toka okay. Nilipoyapukuchua siku hiyo ilibidi nianike kwenye torobali ya mikanja hapo.
Mhm. Mhm.
Siku ya pili yakapepetwa vizuri, basi yakapata jua, ndio nikaja nikayahifadhi.
Ah, okay.
Ya.
Sasa swali lingine ambalo niko nalo,
Ndio.
Haya mahindi ni kilo ngapi?
Haya kwa kweli hayafiki kilo 100.
Mm. Mm.
Inazidi.
Yeah.
Inazidi.
So one is 100.
One is 100.
Just wait, just wait. Ni ngapi? Unafikiria ni mangapi?
Mimi sijapima, lakini nilikuwa nimejaza mfuko nikaushona vizuri.
Aha. Aha. Okay. So ikiwa unataka kujua uzani wa haya magunia
Debe ngapi?
unapata
Hapa kuna debe 5 na kama nusu hivi.
kwa hivyo unapima na debe.
Nimepima na plastiki ndio.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa sawa, sawa sawa.
Na mbeleni ulikuwa una hifadhi mahindi yako namna gani?
Nitawaeleza hapa tukimaliza, tawapeleka mahala na hifadhi, naye kidogo ni nzuri isipokuwa utatumia dawa.
Oh, huko.
Ina changamoto yake na yenyewe.
Lakini hii sijatumia dawa.
Okay.
Sasa unaona kama utaendelea kutumia hizi begi ama unaona namna gani?
Kwa kweli sitarudi tena kutumia mifuko mingine, nitatumia hii na daramu na ile zile daramu ambazo ile sijajaribu, lakini ni nzuri pia naona.
Ile metal size.
Mm. Kihenge cha chuma.
Kihenge cha chuma kile. Maana nina kihenge cha fito, nilikuwa ninayo ile ya silo ile ya zamani ile ya tofali, ile huwa inaharibu kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Oh, kwa hivyo tunaweza ona hizo zote.
Hizo mtaiona.
Ah, sawa.
Hii ni kinyesi cha ng'ombe.
Mm.
Imechanganywa na mchanga na majivu, basi ikarojeka vizuri ikatengenezwa hivi. Lakini zamani tulikuwa tunatengeneza yenyewe bila fito, huwa ina kidogo inapasuka.
Na yumba yumba.
So hapa kuna mahindi sasa.
Hamna, hii mwaka huu sijaweka kwa sababu nilipopata ile nikasema nifunike tu, nije nisafishe, niwe nifanye ukarabati, mwakani ni hifadhi. Sababu hii haitachukua muda.
Kwa hiyo ukihifadhi
Nikihifadhi hapa labda sana sana ukihifadhi kutoka mwezi wa 10, 11, basi saa hizi umeshauza, sababu haina uimara sana wa
na hayaharibiki na
Na hii inachukua gunia ngapi?
hii gunia 28 tena za kilo 100
28 bags.
28.
100. Alafu ile ya huko 25.
28.
Na haidu wangu na wadudu hii.
Haingiliwi. Sawa, kabla ya kuyahifadhi napiga akteli kile ya maji, akteli ya
Oh, unapiga.
Aterika ya maji.
maji napulizia.
Naitwa Ami Bombo. Hiyo kihenge tumepewa na tukahifadhi mahindi, na mahindi yake kwa kweli yalikuwa ni mazuri sana kulikoni yale ambayo tunatumia kwa kuwekea madawa. Yaani yale madawa ilikuwa ni sumu kwetu, na sasa hivi nyumbani watoto wanafurahi sana, mama anafurahi kwa sababu anajua kwamba mahindi tulioziweka kwenye hiyo kienge ni salama. Kwa hiyo tunafurahi sana na tunaipongeza hiyo kampuni yetu iendelee kuwasaidia wakulima wengi zaidi kuliko, kwa sababu mimi nimepewa ni sehemu ya watu wachache. Kwa hiyo tunaomba watu wengine nao wafaidike, ili wote tuwe tunatumia chakula ambayo ni vyakula visafi. Na nazidi kuitumia, na kama nitapata uwezo nitaongeza nyingine na zaidi, kwa sababu nimeona hii teknolojia ni nzuri sana.
Kwa jina naitwa Emelita Ibrahim Singaile, mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wakulima Mangalali. Kikundi hiki cha Umoja wa Wakulima Mangalali kilianzishwa rasmi Novemba mwaka 2003. Kikundi hiki kina wanachama jumla 184, ikiwemo wanawake 80 na wanaume ni 104. Kikundi hiki kinajishughulisha na ukulima wa mazao la mahindi pia na mazao mengineo, lakini hasa madhumuni makubwa ni kulima mahindi na kuhifadhi kwa pamoja na kuuza kwa pamoja. Mradi wa AGRA umeweza kutuwezesha kuleta mifuko ya PICS kwa kuhifadhi mazao bila kutumia sumu yoyote ile, kwa mfano shumba. Na wakulima hawa wamenufaika vizuri na hii mifuko kwa sababu tunahifadhi mazao bila kutumia madawa yoyote yanaweza kudhuru binadamu. Kwa hiyo mifuko hii ina uwezo wa kuhifadhi mahindi bila kutobolewa na mdudu yoyote, na yako vizuri, na unaweza kwenda kusaga dona bila kuyaosha kama tulivyozoea tunavyohifadhi kwenye shumba. Vile vile kikundi hiki kimeweza kupewa kukuni kwa ajili ya kuhifadhi mazao kwa pamoja bila gharama ya kutumia shumba kama tulivyokuwa tunatumia hapo mwanzo. Na baada ya kupata hili kukuni imekuwa ni mkombozi kwa mkulima kwa sababu hatutumii tena zile sumu kama tulivyokuwa tunatumia mwanzo, na vile vile tukihifadhi kutumia zile sumu ilikuwa ni shida. Mazao haya yakikosa soko kwa muda mrefu ilikuwa inalazimika tena turudie kuweka madawa, lakini kwa hivi sasa kwa hili kukuni haturudii tena kuweka dawa yoyote. Ukiweka kwenye hili kukuni unahifadhi hata miaka 3 bila kutumia sumu yoyote ile.
Mimi kwa jina naitwa Angela Mhimba, Nimejifunza vizuri kulingana na somo letu la kuhifadhi mazao, na pia nimeiona tofauti kubwa kati ya kuhifadhi mazao. Haya yote yalikuwa kwenye mifuko ambayo haina dawa, lakini sasa ukiangalia mkono huu wangu wa kushoto mahindi yamebungua sana, lakini mkono wangu wa kulia ni mazuri na ni masafi, yanamvutia mteja. Kwa sababu gani? Haya yaliyokuwa kwenye mkono wa kushoto hayakufungwa kwenye mfuko wowote ule unaotunza hewa vizuri. Haya mkono wa kulia yalifungwa kwenye mfuko wa PICS ambao ulihifadhi hewa vizuri na ulifungwa vizuri. Kwa hiyo ni mazuri, yanavutia, hata wateja wanaweza kuyapenda kulingana yalivyohifadhiwa vizuri. Mimi sijawahi kuitumia mifuko hii, lakini ndio sasa nakiri wazi kwamba nitaanza kuitumia kwa mara ya kwanza kulingana na matokeo niliyoshuhudia kwa macho.
Jina langu naitwa Kusekwa Dalali, nafanya kazi kwenye soko la mazao Kibaigwa kwa nafasi ya meneja wa soko. Mradi huu umekuja kuwa ni kama dawa kwa ajili ya wakulima. Huko nyuma kuna wakulima wengi walikuwa wanatumia dawa kwa ajili ya kuhifadhi mazao yao kwa ajili ya chakula, ambayo madawa, namna gani ya kuweka dawa inakuwa ni changamoto. Watu wengine wanazidisha sana dawa au wanaweka dawa kidogo. Kwa hiyo mazao mengine yanaharibika kwa ajili ya kukosa dawa au wanazidisha dawa, inakuwa ni ina madhara kwa ajili ya watumiaji. Lakini huu mradi umekuja kuwasaidia wakulima wengi kwa ajili ya hifadhi ya chakula, lakini na wafanyabiashara kwa ajili ya kuweka mazao mengi. Sasa tunaona imekuja kuwakomboa wananchi kwa sababu watu wengi sasa hivi wanakula mahindi ambayo hajakobolewa dona. Sasa ukikuta mtu ameweka madawa kwenye mahindi yake, hata akienda kuosha ile sumu yote haishi. Kwa hiyo inakuwa inawadhuru watu. Kwa hiyo na sisi tumehamasika zaidi na wananchi wanaitikia zaidi. Hata mwaka huu baada ya kuweka kwanza kuweka mwaka jana na mwaka huu umekuwa mwitikio mkubwa. Kuna mtu alikuwa anataka zaidi ya kuweka hata tani gunia 1000, lakini tukakuta tuna uwezo wa kuweka tani 50. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwetu tena baada ya kuwa tumewahamasisha zaidi na watu wameanza kuitikia zaidi. Lakini vile vile kuna wafanyabiashara ambao wanahifadhi mazao, njia wanaotumia inakuwa sio nzuri zaidi. Kwa hiyo unakuta mtu anakula hasara, mazao yanaingiliwa na wadudu zaidi, anapungua weight, na akipeleka sokoni anauza kwa bei ya hasara. Kwa hiyo kwa kutumia mradi kama huu utakuwa unawasaidia hata wafanyabiashara ambao wanaweka mahindi mengi ghalani, kwa sababu mahindi yake aliyoyaweka atayakuta na uzito wake ule ule na ubora wake ule ule, na atauza atapata faida tofauti na hapo awali ambapo watu walikuwa wanaweka mazao yao bila kutumia utaalamu zaidi, yanaliwa na mwisho wa siku anakuta anapata hasara.
Mi kwa majina naitwa Loha Ilanga Imayo, ni mwenyekiti wa Galapo AMCOS. Taasisi yetu ilipata teknolojia hii ya Cocoon kutoka Rudi na tukaifunga tarehe 8 mwezi wa 9 2015. Kwa kweli ni teknolojia nzuri, japo inaweza kuwa ikikosewa na yenyewe inaweza kuwa ikafanya isitoe matokeo mazuri sana kama ambavyo tumeona. Lakini kitu kingine cha pili ni kwamba teknolojia ya PICS imefanya vizuri kwa wale wakulima wadogo wadogo ambao tumewapa wa gunia 3 mpaka 5. Wengi wamefurahia na imefanya vizuri. Wengine wametumia kwa kuhifadhi mbegu na imehifadhi mbegu vizuri sana, na wameotesha, hatukuona kasoro. Lakini kwamba utahifadhi kwa muda gani mbegu, hilo hatulijui sana, ila kwa hiki kipindi ambacho tumehifadhi tumeona imefanya vizuri. Mbegu tuliweka kuanzia mwezi wa 9 hiyo, na Januari hii tukapanda na zimeota vizuri, hayo hakukuwa na shida. Sisi huwa tunahifadhi mbegu ya mbaazi. Kwenye mbaazi huwa kuna shida kwa sababu inahitaji dawa nyingi.
Fanya uzembe kidogo, inaliwa sana na wadudu, lakini tulivyoweka pale naona imesaidia, yani imehifadhi vizuri, baadhi haijagongwa na tumeenda kupanda imeota. Labda cha kuongezea ni kwamba tuwashauri na niendelee kuwashauri kwanza watu wa Wizara ya Kilimo watusaidie. Moja, kuishawishi serikali iweze kupunguza hizo kodi. Pili, wakulima waipokee hizi teknolojia. Teknolojia ni ghali, lakini hatuna budi kuzitumia kwa sababu ndio zinazotusaidia. Na tatu ni kwamba katika maeneo yetu kumeanza kuibuka wagonjwa wengi wa kansa. Inatokana ni kutokana na kuhifadhi mazao kwa kutumia sumu. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto kubwa.
Katika kipindi chote hiki toka 2013 mpaka hapa leo tulipo, NJORECU imeweza kupiga hatua ya kurudisha zile shughuli za kuwahudumia wakulima wake, kwa maana ya kutoa huduma ya pembejeo kwa wakulima. Tukishirikiana na mradi wa WFP tumeweza kwa AMCOS tu hii ya Mavanga imeweza kupata pembejeo wakulima ekari 202, kwa maana wakulima 101 wameweza kupata pembejeo za mkopo ambazo tunatarajia kwamba watarejesha wakati wanauza mazao kupitia chama cha msingi. Na pia tumeweza kununua mazao karibu tani 120 kwa hapa Mavanga, mahindi ambayo yako kwenye kikuni yetu hapa na yameweza kuhifadhiwa hapa, na tunatarajia kwamba tunaweza kuyapeleka sasa NFRA ambako ndiko tumeandikiana naye mkataba wa kumuuzia mahindi haya. Niseme kwa ujumla tu kwamba toka imeanza NJORECU imekuwa na mwendo chanya, mwendo mzuri wa kuweza kuwaridhisha wakulima wake kwamba ipo kwa ajili ya kuwatetea wakulima. Na pia ni shukuru sana kwamba toka NJORECU imeanza marafiki wengi wamejitokeza na wameisaidia NJORECU. Mojawapo ni shirika la Britain, shirika la Rudi ambao wametuunganisha na wafadhili Agra na Rockefeller kwa ajili ya kutusaidia kukuni hili ambalo limehifadhi mahindi mpaka leo hii. Otherwise mahindi haya yangekuwa yameshaharibika muda mrefu kwa kunyeshewa au kuliwa na wadudu. Lakini wafadhili wengi na marafiki wamejitokeza kuunga mkono kuwasaidia wakulima, na hilo tunaomba tutoe shukrani nyingi sana kwenu, na tuombe sasa hii teknolojia hasa hii ya kifukofuko na pamoja na ile mifuko mingine ya kuhifadhia mazao ya kilo 100, basi tunaomba iendelee kuwafikia wakulima wetu wengi zaidi, ili wasiweze kudhurika sasa na kutumia mazao ambayo wametumia madawa kwa wingi zaidi.
Kwa jina naitwa Felix Kilamlia, ni mwenyeji wa hapa hapa Igwachanya, wilaya ya Umeme. Biashara hii nimeanza mwaka 2009 na ndipo kampuni iliposajiliwa. Ninashughulika na ununuzi wa mazao kutoka kwa wakulima na hasa hasa zao la mahindi. Na baada ya hapo nasindika na kupaki kwenye mifuko ya saizi ya kilo 5, 10, 25 hadi kilo 50 na kuingiza sokoni kwa ajili ya kuuza kwa walaji. Soko yangu makubwa nayotegemea zaidi ni Dar es Salaam, Mtwara na Morogoro. Nikija kwenye hii teknolojia ya kuhifadhi mazao bila kutumia kemikali, kwangu mimi itanisaidia kama nitaweza kupata msaada fulani, kwamba itanipunguzia hasara. Kwa sababu mahindi mengi yanapotoka kwa mkulima yanakuwa pengine yana wadudu na mengine pengine yanakuwa tayari ameyavuna lakini ameshindwa kuhifadhi vizuri. Kwa hiyo yanagongwa mengine kutoka kwa mkulima na mengine yanakuja mazuri kutoka kwa mkulima, lakini yakifika hapa bado yanagongwa. Kwa hiyo hizi teknolojia itanisaidia vile vile mimi mahindi yale yasiharibike. Na huu uharibifu huu unaojitokeza na hao wadudu kwa kiasi kikubwa ni karibu 40% ninayopata ni hasara kwa mzigo wote kwa mwaka, kiasi ambacho ukianza kupiga hesabu ni hela nyingi. Kwa hiyo teknolojia hii naona kwangu itanisaidia kupunguza hasara. Wamekuja makampuni yanazalisha mifuko ambayo kwa sasa hivi nafikiri wakulima wengi wakipata elimu wataweza kuitumia vizuri na hata wao wasipate hasara ya mazao yao kuharibika na wadudu. Bado nina mkulima huyu ana uwezo wa kuhifadhi mahindi yake Kwa muda mrefu na akasubiri bei ipande. Kwa hiyo atauza kwa faida kubwa zaidi kuliko angeliuza kipindi kile kile anapovuna, bei zake zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo mkulima naye atanufaika kwamba mahindi yake yatakuwa yanaweza kuhifadhika kwa muda mrefu, na ikihifadhika kwa muda mrefu, sababu yanakuwa na ubora, anaweza kaja kuuza kwa bei kubwa zaidi kwenye soko. Kwa hiyo wakulima nafikiri tutawapa elimu ya kutosha, na mimi mwenyewe nilifikiri pengine nitafanya mazungumzo na haya makampuni ya mifuko, na mimi baadaye nianze kuwauzia wakulima ili wasipate tabu, wapi wakapata mifuko, baadaye waweze kupata kwa jirani. Na nafikiri kwa teknolojia hiyo kupitia kwa wakulima na mimi nafikiri kwa ujumla kipato cha wakulima na mimi kitaongezeka kwenye hii teknolojia. Changamoto ambayo kubwa kabisa ambayo inanikabili ni storage. Eneo naweza kawa ninalo, lakini mtaji wa kuweza kujenga maghala au kuweza kununua haya mafukufuku kidogo unaweza kawa ni mdogo, usitoshi.
Kama ni zote
Nimetumia teknolojia zote tatu. Kuna hiyo ya kifukofuko, kuna hiyo ya PICS ya mfuko usioingiza hewa, na ile ya
ya kihenge.
kiko ile ya kihenge. Yote nimeitumia, na hiyo mifuko ya PICS nimekuwa nikiendelea kuiuza. Natoka nimeanza kuiuza sasa hivi nimeshauza zaidi ya mifuko 500. Toka nimeanza kuiuza, nanunua na kuiuza kwa wanakijiji wengine. Kwa hiyo changamoto kwenye hii mifuko ni kwamba bei, wananchi wengi wanapenda kutumia, lakini bei ziko, wanaona kama bei ni kubwa mno. Kama kuna uwezekano wa namna moja au nyingine ya kuweza kufanya bei ziwe chini, ina maana wananchi wote wangeacha kutumia madawa ya kinani haya ya kemikali, wangetumia mifuko. Sasa hivi hapa ukipita karibu kila nyumba wametumia hiyo mifuko, lakini kiasi kidogo, kiasi kingine wanaamua kutumia kemikali kwa sababu ya gharama kubwa ya ununuzi wa mfuko.
Naomba utaje bei za mfuko huu na mfuko wa kawaida.
Kwa hiyo mifuko ya kawaida nauza shilingi 800 mfuko moja, 800 mpaka 900 mfuko moja. Lakini huo mfuko wa PICS unauza shilingi 4,500 mfuko moja. Kwa hiyo pamoja kwamba unasaidia, lakini wengi wanashindwa kumudu gharama, lakini wanapenda kuitumia. Wanapenda kuitumia.
Kwa hivyo leo tumefungua hizo teknolojia zote tatu.
Ndio.
Umeonaje matokeo yake yanafanana kwa zote tatu au zimepishana?
Matokeo ya zote tatu yako vizuri. Tofauti ni kwamba tu kwamba ile ya kukuni au kifukofuko ni kwamba wadudu wote wanafia nje ya ile mifuko ya chakula, wanafia nje, na ile teknolojia zingine wanafia ndani ya hiyo mifuko yenyewe, ndani ya hayo mahindi yenyewe. Lakini yote inafanya kazi vizuri na yote mahindi bado yako katika hali nzuri.
Kwa hivyo umeona kama kuna tofauti ya hizi matumizi ya hizi teknolojia na yale uliokuwa unatumia ya uhifadhi mwingine wa kawaida.
Tofauti ni kubwa sana. Hata hivyo sasa hivi nilikuwa nimehifadhi tani 50 zingine kwenye ghala ambayo nilikuwa nimetumia vidonge kwa njia ya kufukiza. Nimefukiza baada ya kutoa turubai, nimekaa baada ya muda mfupi wadudu wameingia tena. Kwa hiyo nimelazimika kuyauza yale mahindi kabla ya wakati ambao nilitarajia kuuza, kabla hajafikia kwa bei nzuri, kwa ajili ya kuhofia kwamba nitapata hasara zaidi, itaharibika. Lakini haya sina mashaka kwa sababu msimu uliopita nimekaa nayo mpaka mwezi April nikauza. Ya safari nadhani nina uwezo kukaa hata mpaka mwezi Mei nikauza, sina mashaka. Kwa muda wote nikiridhika kuuza nitauza, kwa sababu sina uhakika kwamba itakuwa salama.
Kwa hii teknolojia unaona imekusaidiaje kimaisha au labda kwenye kibiashara?
Kibiashara
Inainua labda imesaidia kuinua kipato au kukupunguzia gharama au?
teknolojia imeninunulia kipato, kwanza moja imenipunguzia gharama za uhifadhi. Pamoja kwamba sasa hivi uwezo wangu wa kununua mazao ya wakulima ni zaidi ya ile kifukofuko ambacho nimehifadhia. Kwa hiyo uwezo wangu ni mkubwa.
Lakini sasa kile kidogo ambacho kimenisaidia sio haba hizo hiyo tani 50, lakini kama inatokea na napata inaweza kuhifadhi tani nyingi zaidi, basi ningekuwa na uhuru wa kuhifadhi mazao ya kutosha. Pia wana vikundi wengine, wananchi wengine ambao wanapenda kuhifadhi mazao ya kutosha, wangeweza kuja kuhifadhi kwenye hicho kifukofuko ili baadaye waje wachukue mazao yao, ingewasaidia zaidi.
Kwa hivyo unaonaje wito wa wakulima kukubali kutumia hii teknolojia mpya?
Teknolojia mpya wakulima wanaipenda sana, wanaikubali kwa kiasi kikubwa.
Wameikubali?
Na kama sasa hivi mpaka sasa hivi kama sasa hivi sio msimu wa mavuno, lakini watu wanaendelea kununua. Kuna watu wamehifadhi mahindi kwa kutumia kemikali, zimeshindwa kufanya kazi vizuri, wameamua kununua mifuko na kuhifadhi mazao yao kwa mara ya pili. Kwa hiyo wanaikubali, wanaipenda.
Kwa hivyo utaendelea kuwauzia na hiyo mifuko?
Na naenda kuwauzia, na sasa hivi bado ninayo, nitaendelea kuwauzia. Na sasa hivi hapa nilikuwa naongea na wale watengenezaji, wanasema ngoja tutaongea vizuri, ikiwezekana nilipe angalau nusu ya thamani ili wanipe mifuko ya kutosha, ili wananchi wasipate shida ya kuhangaika kutafuta mifuko.
Naitwa Morgan Mwaipyana. Mimi ni msimamizi mkuu wa kanda ya Songea ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Hapa nyuma yangu ni teknolojia mpya ya uhifadhi ya mahindi au nafaka ambayo inaitwa Cocoon. Sasa hii teknolojia mpya tumeipata mwaka jana, mwaka 2015 Februari, na ndipo tulipoweka mahindi yetu hapa ndani. Leo hii ni miezi 11 imepita tangu tumeweka haya mahindi katika hii cocoon tani 525. Lakini leo tukikagua ubora wake, naona mahindi bado yana ubora mzuri zaidi kuliko mahindi mengine ambayo huwa tunahifadhi kwenye open air, maeneo ambayo yako dangerous kwenye hatari zingine kama mvua, upepo na mambo mengine. Lakini hii hapa tumekuta bado iko salama na wadudu wamekufa ambao waliingia na yale mahindi kutoka mashambani. Wadudu wote tumekuta wamekufa kwa sababu wamekosa hewa. Ni nani nzuri kwa sababu sisi ununuzi wetu tunaofanya vijijini ambako hamna maghala ya kutosha, maghala yaliyoko vijijini madogo madogo. That means kwa sababu hii cocoon ni portable na inaweza ikatunzika popote, basi ni teknolojia nzuri kabisa.
Mimi naitwa Richard Kasesela, mkuu wa wilaya ya Iringa. Nimefurahishwa sana na huu mpango. Tulikuwa na majanga mengi sana ya watu kupoteza mazao yao, watu kupoteza nafaka yao, lakini sasa hii ni suluhisho kubwa sana sisi kwetu, hasa Watanzania. Pia kuna janga la mvua ambao nao linatuharibu, kwa hiyo nao ni suluhisho inatusaidia sisi sote. Asante.
Jingine kikubwa ni kwa ajili ya matumizi ya hii kakuni. Sisi tumekuwa nayo kwa muda mrefu hapa na tumekuwa tunapambana nayo. Kwanza tulisita kuipokea, tukapata uoga kidogo kwa ajili ya kutaka, kuna kitu kipya kwanza unakuwa na wasiwasi nacho, lakini baada ya kukaa nacho tukaona matokeo yake kweli yamekuja kuwa mazuri. Juzi siku ya Jumatatu tuliweza kuifungua na tumetoa mahindi ambayo ni mazuri, yana ubora mzuri na hayana tatizo. Yameenda kutumika sehemu za maafa huko katika wilaya ambazo tumekuja kuchukua hapa. Nipende kuwapongeza kwamba kakuni ni nzuri, na vile vile katika vikao vyetu tumeweza kuomba kwamba tuletewe kila kanda kulingana na mahitaji yake. Naomba tuniseme yale matatizo ambayo madogo madogo yalikuwa yanajitokeza ni kwa sababu ya hali ya hewa. Halafu pamoja na hali ya hewa, lakini na tamaa yetu sisi. Uwezo wa kakuni yetu ulikuwa ni tani 150, sisi tukaweka 186. Kwa hiyo tuliizidisha.
Kabidhiwa kwa Wakala wa Hifadhi ya Chakula wa Taifa ili kutumiwa na wakala huyo. Maana nyinyi ni mashahidi, na hasa ambao wamewahi kupata msaada wa chakula. Msaada ule tukiuteremsha kwa wananchi, mnawaona kabisa wadudu wamo.
Kwa hiyo hata kama mahindi hayo yalihifadhiwa na dawa, lakini bado hiyo dawa haikuweza kuwaua wadudu wote na kufanya chakula hicho kiwe salama. Pamoja na kuwa na upotevu wa nafaka katika bara la Afrika unaosababishwa na uhaba wa mahala pa kuhifadhi na vifaa vinavyotumika kuhifadhia, pia kuna sababu nyingine zinazochangia. Sababu hizi ni kama ufinyu wa elimu juu ya hifadhi bora ya nafaka baada ya kuvuna, kukosekana kwa mfumo thabiti wa masoko unaoratibiwa, lakini fursa finyu za kuzifikia taasisi za kifedha.
Jina langu ninaitwa Lameck Noah, ni katibu tawala msaidizi upande wa uchumi na sekta za uzalishaji. Lakini kwenye shughuli hii nilikuwa namwakilisha mkuu wangu wa mkoa sababu yuko safari. Kikubwa nimefurahi kufika eneo hili kwa sababu teknolojia hizi au nimefurahishwa kwamba miradi mingi huwa ni michache sana inayofanyika sehemu za vijiji vya mbali kama hivi. Kwa hiyo tumezoea miradi mingi inakuwa karibu na mijini, kitu ambacho sasa hata ile kwamba inaweza ikafanya kazi vizuri inakuwa sio rahisi. Lakini huku ndio kwenye wakulima wenyewe wanaolima vizuri na ni mbali, lakini ndio kwenye maeneo ambapo hii teknolojia inahitajika sana. Nimefurahishwa kwamba teknolojia hii wameonyesha jinsi ambavyo mahindi ambayo hayakuhifadhiwa kwenye magunia haya maalum jinsi yalivyobunguliwa na yale yaliyokuwa yamefungwa kwenye haya magunia yamekuwa salama. Kwa hiyo wananchi wamejionea wenyewe hiyo tofauti. Yale mengine yalikuwa ni unga kabisa, lakini yale mengine ni yako vizuri na kipindi ni hicho hicho kimoja. Kwa hiyo nadhani wazungu wanasema ukiona ndio kuamini. Kwa hiyo wananchi walipoona hizi teknolojia, ninaamini kwamba watakuwa wameamini na wataendelea kuzitumia. Na kikubwa tumesema kwamba kwenye kilimo ukishavuna, utunzaji ule wa kawaida kunakuwa na upotevu wa mazao kwa asilimia 30 mpaka 40. Yaani kwa maneno rahisi ni kwamba ukivuna magunia 10, magunia 3 mpaka 4 yatapotea kwenye baada ya kuvuna. Sasa ni kitu ambacho mara nyingi watu hawakioni kwa sababu inatokea kidogo kidogo. Lakini bahati nzuri tumesikia wenzetu wanakijiji wakieleza kwamba kuna kipindi wanapeleka kwenye mazao kwenye hifadhi ya taifa, wanaambiwa haya yamebunguliwa kiasi kwamba hayanunuliki. Sasa pale ndio mtu unapoweza kuona hala, kumbe kutokuhifadhi mahindi vizuri ni hatari. Lakini pia kuna huu hifadhi wa kutumia madawa mbalimbali. Sehemu nyingine tumekuwa tunatumia njia tofauti, madawa yale yanalowekwa kwenye maji, watu wananyunyuzia badala ya kuweka kama unga. Kwa hiyo unakuta ile inakuwa na madhara makubwa sana kiafya. Lakini kikubwa pia hii ya kuhifadhi kwa madawa, lazima kuna asilimia fulani itabaki ambayo mlaji wa mwisho ataenda kuila. Kwa hiyo nadhani watu wengi tujitahidi, watu wengi zaidi waweze kutumia njia hizi ambazo hazitumii madawa kuhifadhia mazao, kwa sababu kwanza unaokoa mazao, lakini pili unapoenda kuyatumia unaokoa hata afya yako au afya ya mlaji wa mwisho atakayeenda kuitumia. Kikubwa niseme kwamba sisi kama mkoa tutaendelea kuitangaza teknolojia hizi, lakini tumewaomba pia wenzetu wa miradi hii AGRA pamoja na Britain na Rudi wajitahidi kuendeleza program za aina hii katika maeneo ya vijiji vyetu ili mwisho wa siku mkoa mzima waweze kutumia teknolojia hizi kwa manufaa yao wenyewe, lakini pia kwa manufaa ya afya za walaji.
Mimi kwa jina naitwa Edward Wayutile Matias, ni afisa tarafa hii ya Liganga. Nimekuja hapa kushuhudia uzinduzi wa teknolojia mpya ambayo ya kuhifadhi mazao. Kwa kweli niseme kwanza nishukuru. Mimi nimekuja hapa kama afisa tarafa, lakini nimekuja kwa niaba ya mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi.
Ambao wao wako kwenye shughuli maalum. Lakini ninachokishukuru kwamba watu wa AGRA kuleta teknolojia hii mpya hapa Mavanga, kwa sababu tulikuwa tunapata shida katika kuhifadhi mazao. Unaona, tulikuwa tunahifadhi mazao kwa kienyeji na tukipeleka kwenye masoko yetu ikule inakataliwa. Lakini leo nimeshuhudia kwamba tumeona mazao yamehifadhiwa vizuri, na wakati wanafungua pale tukaona kwamba yale mazao kulikuwa na wadudu, lakini baada ya kuhifadhiwa pale, lakini wadudu wale wote wamekufa. Kwa hiyo hiyo teknolojia ambayo inatusaidia, na nilikuwa naomba hiyo teknolojia isiendelee tu katika Mavanga tu. Sisi tuna maeneo mengi ambayo inalima mazao. Kwa mfano Amani nao wanalima mazao, Mlangali, Lugalawa, Shauri Moyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba hiyo teknolojia iendelee maeneo yote haya. Unajua maeneo haya au wilaya ya Ludewa ni wilaya ya uzalishaji wa mahindi kwa kiasi kikubwa. Hata tunasema Big Four kwa Njombe ni wilaya ya Ludewa ndio inaongoza. Kwa hiyo mimi nashukuru watu wa AGRA na wadau wake, basi waendelee kutusaidia. Na vile vile tunahamasisha sasa wakulima waitumie teknolojia hii, wataepukana na mambo mengi. Unajua sisi hapa soko liko wapi? Watu wa Mavanga liko Shauri Moyo kilomita 50 kutoka hapa, au Madaba kilomita 40. Sasa unasafirisha mazao yako kwa gharama kubwa, unafika kule unakataliwa. Kwa kweli inakatisha moyo sana. Kwa hiyo mimi sina jingine zaidi kuwashukuru watu wa AGRA na wadau wake, waendelee kutusaidia na maeneo mengine ndani ya wilaya hii. Asanteni sana.
Jina langu ni Showing Mapunda. Mimi ni afisa mtendaji wa kata ya Mkongotema, kata ambayo ipo halmashauri ya wilaya ya Madaba. Ni wilaya mpya ya kiserikali toka baada ya Mheshimiwa Rais kuitangaza rasmi gazeti ya serikali. Ni mojawapo ya kata ambayo ipo ndani ya mkoa wa Ruvuma. Kwa jumla, mpango huu au tuseme teknolojia ambayo tumeletewa kwenye kata yetu, kata Mkongotema toka mwaka jana, ya uhifadhi wa nafaka hususan mahindi, ambao ndo mpango ambao tumeanza nao mwaka jana. Kwa ujumla wake tu umeleta mafanikio makubwa, na wote ni mashahidi ambao tumehudhuria kwenye shughuli nzima ya leo. Kuna ushahidi ambao umekuwa ni wa wazi kabisa, umetolewa na wakulima ambao wametumia teknolojia ya uhifadhi wa nafaka kupitia teknolojia ya kisasa kabisa. Ipo katika mfumo tofauti usiopungua mitatu au minne. Kuna kutoa mifuko ya PICS, ambayo leo tuko tukipata ushuhuda wa wakulima ambao wametumia mifuko ya PICS, wameona faida na umuhimu wa kutumia mifuko. Kuna uhifadhi mwingine kutumia tunasema mapipa ya chuma, ambamo katika mifuko ya PICS na mapipa ya muundo wa chuma hakuna kitu chochote kinachoweka cha kemikali ya dawa ya kuua wadudu. Lakini pia kuna mfumo mwingine wa kisasa kabisa wa uhifadhi, tunauita kifukofuko, ambapo mahindi yanafunikwa kwa kutumia turubai ambayo ni la kisasa zaidi, ambalo mara baada ya kuweka ile turubai, mahindi yakishahifadhiwa pale hupati hata kuona muhindi au punje ya muhindi ambayo imegongwa na mdudu. Kwa hiyo mpango huu tuliopokea vizuri kwenye kata yetu, na siku ya leo hii tumekuwa tufanya tathmini kuona mafanikio ya huu mpango. Kwa kweli, ndugu wa Tanzania wenzangu, mpango huu ni mzuri, ni mzuri sana, kwa tumeona utofauti wa kuweka mazao yetu tunayoyalima na kuvuna wakati wa mavuno, tunapotumia teknolojia za kizamani ile ya kuweka madawa, makemikali. Lakini pia katika kufuatilia kwa nimeona kuna utofauti mkubwa sana. Kwa mfano, tumejionea wazi. Mimi pia ni mkulima, japo ni mtumishi wa serikali, mkulima pia nalima mazao. Lakini nilipokwenda kufuatia kuona huu mpango wa kutumia kufunika kwa njia ya turubai, tukaja kuona kwamba baada ya kufungua ile turubai, japo ni mfumo wa kisasa zaidi, Hata namna turubai linavyofunguliwa na kuja kuiona yale mahindi, kuja kuona kwamba wadudu wale wote tunaowafahamu, wale wadudu waharibifu wa nafaka kwenye mahindi, tumekuta wote wakiwa wamekufa, yani wamekauka kabisa. Lakini mahindi hayo yaliwekwa kasi chini ya mwaka mmoja na kidogo. Lakini pia tukaenda kupima unyevu, tukaenda kuangalia athari, tukakuta athari hakuna. Muhindi uko vizuri, haujagongwa na mdudu wa aina yoyote. Baada hapo, mimi pamoja na wananchi wenzangu wa kijiji cha Magingo ambako ndo mradi huu ndo umeanzia, tukaenda kuona mpango mwingine wa pili wa uhifadhi ambao kutumia mapipa la chuma ambalo la kifuniko juu ili kutoruhusu hewa ya oxygen kuweza kuingia kwenye nafaka. Baada ya kuona, tumekuja kufungua kupima unyevu upo katika hali ya kawaida, lakini tukaja kuona pia nafaka yenyewe ipo vizuri sana, muhindi upo katika standard nzuri kabisa, hata kuuzwa kimataifa. Kwa hiyo kuna katika mfumo huu wa teknolojia ya uhifadhi kwa njia hii ya pipa chuma ni mzuri nao hauna shida. Kipindi kuja pia kwenye mfumo mwingine wa uhifadhi wa kisasa kutumia mifuko ya PICS, kuja kuona kwamba mahindi yale, ule mfuko huo wa PICS, huyu mkulima ambaye ndo tumefanya naye hapa mpango toka pale mwanzo, Bwana Gideon Mbilinyi kwa kijiji cha Magingo, kuja kuona kwamba yale mahindi yamewekwa katika ule mfuko kwa mara ya pili. Mfuko ni mmoja, lakini amehifadhi kwa awamu mbili. Kuta ule muhindi hauna shida kabisa, ukiwa umefungwa vizuri ule mfuko kwa taratibu ambazo tayari zinaelekezwa na wataalamu wetu au wa AGRA, lakini tukuta mahindi yako vizuri, yako kwenye kiwango cha ubora safi kabisa. Lakini haikutosha, tukapenda pia tuone ule uhifadhi wetu wa kawaida wa kienyeji enyeji au wa kisasa wa taratibu za kawaida. Kuna yale ambayo tunatia dawa alafu tunafunga, tunashona, tunasema kwenye viroba, lakini pia kuna yale mengine ambayo hatutii dawa. Kunakuja kuona kuna utofauti mkubwa sana, mkubwa sana. Yale ambayo ametia dawa tumekuta wadudu wengine wamekufa na wengine bado wapo kwenye ile mahindi. Lakini tofauti yake moja ni kubwa kwamba unakuta yale ambayo tumetia dawa wadudu wamefia mle mle. Kwa ubora wa nafaka yetu ya mahindi unakuwa haupo, sababu mdudu amefia mle. Unaona? Lakini kupitia mpango wa hifadhi wa kisasa mdudu kuti kufia kwenye punje ya muhindi. Kwa hiyo nimeona kuna mabadiliko makubwa kupitia mfumo wa hifadhi wa kisasa, kupitia hii mipango mitatu ambayo nimeelekeza, kupitia mifuko ya pixi, hiyo turubai ambayo mahindi yanahifadhiwa pale, turubai sasa inafungwa vizuri, pia kutumia pia hata mapipa ya chuma. Kwa hiyo nimegundua kwa kweli ni mpango ambao mimi binafsi umechelewa kuingia, kwa sababu ni mpango ambao ni mzuri kabisa. Wakulima wetu wakiwa wanatumia mpango vizuri, wakiwa kuna vizuri, pasipo kuingia gharama kubwa za uhifadhi wa nafaka yetu. Lakini bado nishauri mimi kama kiongozi, pia kama mkulima, kama pia mdau, nishauri kwamba tutumie huu mfumo, huu mpango wa uhifadhi wa kisasa kabisa kutumia mifuko ya PICS, hii turubai, lakini pia na huu mfumo wa kutumia mapipa ya chuma. Kwa sababu gani? Yawezekana pengine katika familia yako, katika kaya yako, katika jamii likazuka tu balaa njaa, lakini mahindi yetu ya kawaida tunakuwa tuletea dawa, pengine yanakaa mingine miezi mitatu, minne, miwili, mingapi, lakini shida ikaja kutokea, huna uwezo wa kutumia ya mahindi ambayo umeweka dawa. Lakini kupitia mfumo huu wa kisasa, kutumia mifuko ya pixi, kutumia pia mapipa ya chuma uhifadhi wa ambao wa kisasa, na pia kutumia hiyo mfumo wa kuweka kwenye turubai, mahindi yanahifadhiwa vizuri, hayagongwi na wadudu. Shida kuja kutokea njaa, unakuwa una wepesi na urahisi wa kutumia hicho nafaka yako kwa ajili ya chakula pasipo kuona na mashaka ya afya yako kama mwanadamu.